Kama ni mke, Mungu anakuletea mwanamke aliyeokoka, kwa sababu umesimama katika mipango ya Mungu, umesimama kuifanya kazi ya Mungu. Kama ni mume, Mungu atakuletea mume aliyeokoka. Usitafute tafute mume kwenye mtandao eti huyu ni handsome huyu. Huyu kaka huyu ni handsome kabisa. Ni handsome. Atakuja kukuonyesha handsome. Wewe si umempenda juu ni handsome, handsome boy. This is a handsome boy. Unapigia rafiki yako, I find one handsome boy on this account. Sa? Lakini omba Mungu pamoja na kumtumikia Mungu, pamoja na kutafuta ufalme wa Mungu, Mungu atakutafutia mume aliyeokoka ambaye atakuja kukubali vile ulivyo. Hata kama una madhaifu, hata kama una mapungufu, kwa sababu yule mwanaume ameokoka, atakubaliana na wewe kwa sababu anajua huyu ni mwanamke ambaye nimepewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Mwanaume na yeye, unapokuwa unaifanya kazi ya Mungu, unapokaa kutafuta ufalme wa Mungu, Mungu anakutafutia mwanamke anayekufanana na wewe. Sikia, kuna watu wanapooana wakifika mahali wanakuwa wanaulizwa, huyu ni dada yako? Yaani ukiwaangalia ni kama wanafanana fanana hivi, kama tabia zinafanana, kama kutembea tembea wanataka kufanana. Ni kwa sababu halisubiri wakati wa Mungu.
Amen.
Haleluya. Alikaa katika huduma, akatimiza huduma. Mungu akasema yale ambayo ameahidi kwamba hapa duniani kwanza utaanza kuvuna. Anakutafutia mwanaume aliyeokoka, anakutafutia mwanamke aliyeokoka, anakuletea. Anajua kwamba kwa hii huduma ulionayo lazima nikuletee huyu mwanamke. Atakusaidia, atakusukuma mbele, atakupush. Kwa hii huduma ulionayo dada, lazima nikuletee huyu mwanaume. Tulikuwa na mama mmoja. Huduma hizi ni hatari. Huduma ni hatari sana. Sijui kama tutamaliza haya mambo. Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tulikuwa na mama mmoja, ngoja nitoe huu mfano. Alikuwa ni mkurugenzi wa kina mama kanisa la ACP Kongo mzima. Alikuwa anaishi Uvira. Huyu mama alikuwa ameolewa na baba mwenye hajaokoka. Sasa alikuwa anapata shida. Alikuwa anashuhudia haya mambo hata akiwa anafanya huduma, anahubiri, kwa sababu alikuwa ni mwinjilisti mkuu. Alisaidia sana kuhubiri na kufungua makanisa ya ACP kule Kongo, maeneo mengi. Alikuwa anaitwa Mama Elena. Sasa huyu mama alipata jaribu, alikuwa na mwanaume ambaye hajaokoka. Lakini kwa sababu huyu mama alikuwa na kiu ya huduma, aliweza kumuenda huyu mwanaume. Huyu baba alikuwa anafanya, mama ameshajiandaa, wana safari ya kwenda kutangaza Injili. Wanaenda kesho. Huyu baba anaenda kama ni kunywa pombe, anapiga pombe sana huko, anakuja. Mzoya ole, tunataka enda kwenye safari za Injili, anawaambia tutaenda kwa familia bwana. Niko na safari, tutaenda kwenye familia yangu kuwatembelea familia yangu. Hizo safari zako za Injili uue kwanza. Yule mama hata bishana naye, anamwambia safari ya Injili unasema nisiende, hakuna shida. Twende. Wanaenda. Anaua safari ya Injili. Wenzake wanaondoka, wanaenda. Wanaenda, wanafunga safari, wanaenda kama ni kutoka Uvira, kwa sababu alikuwa anaishi Uvira. Wanatoka Uvira wanakuja Ubembe. Yule mama anakuja anaandaa na kila kitu chake cha kwenye safari ya kwenda kwenye Injili. Wanakuja wanafika Mboko, kama ni Mboko, kama ni Baraka, kama ni wapi, wataenda kwenye familia, wanamaliza shughuli za familia. Anamwambia tumemaliza yeye.
Tufanye nini tena mume wangu? Nasikia anamwambia yote, uende sasa kwenye vitu vyako vya injili sasa. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata choka, anachukua safari pale pale aliko, anaondoka, anaenda. Anaenda kukutana na wale wenzake kule, wanaanza kazi. Wakati mwingine ameshajiandaa, anaenda kwenye ibada. Mwanaume anamwambia nataka uache unanisongee. Hata bishi. Anaingia jikoni, anasonga haraka haraka, analeta. Niwekee na maji. Anatengeneza, anaweka. Na nini tena? Ila nguo yangu uipige pasi ile. Yaani mambo mambo mambo, lakini kama ni hao watoto wetu wa leo sijui.
Utamuona nyumbani.
Sijui. Ataacha anamwagia maji mwanaume anaondoka. Hapo anakuja kuimba kwaya huko kanisani. Amezidi bwana. Wengine mpaka na ndoa anaacha, anasema mimi sitaweza hii ndoa hii. Anaanza kupiga simu kwa mama. Mama hii huyu mwanaume huku mie Hao wenzetu na mama zao hao wana siri nyingi sana. Na akina mama wa leo nao wanakuwa bina wote hao chona wasa wale mwana. Ndio anakuwa majibu yao. Ona wote Hapana ocho tazata sawa na mwana mama. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Kwa hiyo ni mtu anayevumilia yote. Unapokutana na mambo katika huduma uwe mvumilivu, muombe Mungu. Hatuna msaada mwingine tunaoweza kupokea isipokuwa ni Mungu peke yake. Kila shida unayopambana nayo katika huduma, mwambie Mungu. Mwambie Mungu. Biblia inasema kwamba mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo gani gumu nisiloliweza? Kwa hiyo lile ambalo naliona ni gumu sana, mpelekee. Akasema kwamba njoni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na. Ukiona hili umekuwa ni mzigo, wewe peleka tu, kuna mtu atakupokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Usiseme kwamba nimechoka, mimi nashindwa bwana. Hii hali naona hapana. Ukisema hayo unamruhusu shetani sasa aanze kukutumikisha. Unamruhusu nani? Shetani. Ngoja nikwambie hiki kitu. Haya ni maisha ambayo wanadamu tunapitia sisi wote. Hata mimi mchungaji, kuna wakati mwingine ninaweza nikapambana na jaribu ambalo nikifika ninaangalia, wakati mwingine ninapoteza matumaini. Lakini kinachostahili ni kwamba kumbuka kwamba yuko mtu ambaye ameahidi kwamba lazima tumpelekee mizigo yetu. Na ukimwangalia huyo, huyo ndiye atakuwa mtetezi wako. Lakini ukianza kufikiri kwa mambo yako, kwa akili zako za kibinadamu, utashindwa kuendo jaribu. Lakini kama ukimtegemea Mungu, atakupa uvumilivu na utaendelea kusimama kwenye huduma yako, na Mungu akubariki. Amen.